Nashindwa nizungumze nini, lakini awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu, kwa sababu kila mja Mwenyezi Mungu anajua yeye nini kampangia. Kwa hivyo halimkuti mja ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yote ambayo binadamu yoyote anapitia, Mwenyezi Mungu tayari ameshatoa idhini. Kwa hivyo kwa idhini hiyo pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Alisema yeye huko tayari kwamba atazaliwa mtoto anaitwa Johari Samizi, lakini Johari huyo katika safari ya maisha yake duniani atahudumu wilaya ya Shinyanga kwa mwaka mmoja na mwezi mmoja. Na Mungu huyo huyo ametoa kibali sasa nirudi Mwanza. Mimi nimerudi Mwanza, nilitokea Mwanza nikaja Shinyanga, nimerudi Mwanza, sasa nimekwenda wilaya nyingine, nilikuwa Kwimba, sasa nimerudi Misungwi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pili, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuniazima imani yake, kwamba anaendelea kuniazima imani yake kwangu, na ndio maana ameendelea kuniamini niendelee kumsaidia kazi katika kipande kinachoitwa Misungwi. Namshukuru sana kwa sababu anasema usiposhukuru watu hata Mungu huwezi kumshukuru. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, lakini ninawashukuru sana, namshukuru ndugu yangu, bosi wangu, lakini mdogo wangu Odilia, lakini nawashukuru sana UWT wilaya ya Shinyanga mjini, walinialika na leo wakanikumbusha, nikamwambia nyie mnanikumbusha mimi kama nani? Lakini nikasema kwa sababu nakuja, nimetokea Mwanza asubuhi ya leo, nimekuja kukabidhi ofisi, lakini kwa sababu tarehe ya leo tayari nilishaalikwa, nikasema nisiwavunje moyo, niwashike mkono ndugu zangu wa UWT wilaya Shinyanga mjini. Mada zimezungumzwa, si ndio jamani? Mmeelewa, si ndio? Tusiishie kuvaa sare tu tukapendeza tukaondoka, halafu yaliyozungumzwa tukayaacha humu humu kwenye hili jengo. Madhumuni ya haya makongamano ama semina ni kutukumbusha, kutunoa na kutuweka sawa pale tulipoteleza. Kwa hiyo nina imani kabisa hatutatoka bure humu ndani, maada mmezielewa na mtakwenda kuzifanyia kazi. Ndugu zangu kina mama, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, si ndivyo? Tukisema yule anaweza, kwa nini usiwe wewe? Sema mimi naweza. Ikifika wakati toka mwanamke kachukue fomu, si ndio? Tena utambe nayo, sio tu ifiche. Chukua fomu yako, tamba nayo kwamba unaweza. Tofauti na hapo, tutabakia tunahubiri, tunakumbushana. Lazima tuthubutu, si ndio? Siagi dunia bado. Mwenyezi Mungu namuomba niendelee kunipa maisha marefu yenye afya tele, kwa sababu yeye ndio mwenye kibali cha maisha ya kila binadamu. Nipo Misungwi, ni barabarani, huwezi kwenda Mwanza bila kupita Misungwi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, karibuni sana Misungwi. Misungwi ni yetu, karibuni tukaijenge. Katibu ananiambia wa kwanza yeye, katibu oye! Baada ya kusema hayo, hata mimi hapa ni barabarani. Kama sitopita ile njia ya Ilemela kwenda huko upande mwingine wa Tanzania, hakuna njia nyingine, njia ni Shinyanga, si ndio jamani? Ngikuta njiani mimi nitasimama, nitakusalimia. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana.